Kwa jina naitwa Veronica Blasio, naangalia CGM4 Online TV.
Nakushukuru Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na nchi. Nasema asante kwa ajili ya saa hii tena Bwana ambayo umeifanya mbele yetu. Tazama, ni saa nyingine ambayo tunahitaji kukusikia Roho Mtakatifu ukisema pamoja na maisha yetu. Baba, neema yako ikashuke mahali hapa. Ni saa yako sasa kutuhudumia, na ni saa ambayo tunahitaji Bwana ukashuke na kututembelea mchana huu. Damu ya Yesu Kristo ikafunike mkutano huu na malaika wako e Bwana, wakati tuseme amen. Haleluya! Basi mchana wa leo tutaenda kujifunza neno la Mungu. Nasema kuwa na imani yenye nguvu iletayo, kuwa na imani yenye nguvu iletayo majibu chanya katika maisha yako. Kuwa na imani yenye nguvu iletayo majibu chanya katika maisha yako, au kuwa na imani yenye nguvu iletayo majibu mazuri katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 11 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema kwamba basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaiangalia imani ya matendo mchana wa leo. Tunapoenda kutazama imani ya matendo mchana huu, tumetazama katika kitabu cha Ibrania. Anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa imani wazee wetu walishuhudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walishuhudiwa. Kwa hiyo na sisi kwa imani tumepokea neema ya wokovu ambayo tumeshuhudiwa. Hakuna mtu ambaye alimuona Mungu wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Au kati yetu hapa tulioketi hakuna mtu ambaye amekwisha muona Yesu Kristo uso kwa uso akija akimshuhudia. Lakini kwa neno la Mungu ndio nasema kwa imani huja kwa kusikia, lakini kusikia kwa neno la nani? Kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapolisikia imani la neno la Kristo ndio linaanza kutuletea ile imani sasa, kutaka kufika mahali ambapo Mungu amekusudia tufike. Lakini kama hujalisikia neno la Kristo na unasikia maneno mengine tu, na penyewe unaweza kuanza kujenga imani yako kwa hayo maneno mengine ambayo unayasikia kwa wakati huo. Lakini mimi nataka leo ulisikie neno la Kristo ili kusudi ujenge imani yako katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha Yohana 15 anasema yeye ni mti, yeye ni mzabibu, sio? Sisi tunakaa ndani yake. Kwa hiyo kama bado uko nje huwezi kupokea. Anataka kwanza yeye ukae ndani ili kusudi uweze kupokea. Na ndio maana anawaambia hawa wakoma wanahitaji kutakaswa. Wakampata wakamwambia, Bwana, tunahitaji kutakasika. Naye anawauliza, je, mna imani mnaweza kupona ugonjwa mlionao? Hapo ulipo una imani ya kupata matokeo unayoyataka katika maisha yako? Ni mwaka 2024 tunaenda, tunavuka huu mwaka. Huu mwaka umepita ukiwa unalegalega. Kuna vitu ulikuwa unahitaji mbele za Mungu lakini hujapata. Nimekwambia kwamba imani kazi yake ni kuforce njia. Ambako hakuna njia tunahitaji tuone njia inakuja kama maji yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi kwamba kuna nyumba gani imesimama au kuna mlima gani, kazi ya maji huwa inasukuma. Kwa hiyo na maji yanatokana na Roho Mtakatifu, na kama huna Roho Mtakatifu huwezi kupokea bado, kwa sababu imani ile yaani Roho Mtakatifu anakupa hakika. Anakupa hakika kuthibitisha kwamba hiki unachokwenda kuomba ndio chenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kuna wakati nilikuwa napitia wakati mgumu katika maisha. Nikakaa nikafikiria sana maisha ya kulala njaa, maisha ya kushinda njaa. Nikasema Biblia inasema kwamba mimi nabisha hodi, atakayefungua nitaingia ndani yake, nitakula pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe fikiria, unashinda njaa, unalala njaa. Huyu Yesu naye anashinda njaa, analala njaa. Nikasema haya sio maisha. Inabidi sasa leo ni force njia ya kula. Nilisimama tu, sikufunga, sikufanya nini. Nimekwambia imani hii ninayokuelezea mimi si lazima, yani si nikuelezeje. Sio lazima ung'ang'ane sana kufunga na kuomba. Hii yenyewe inalazimisha njia. Ukiangalia katika kitabu hapa kuna sehemu moja Yesu alikuwa ameingia na nadhani kitabu cha Mathayo akiwa anahubiri ndani. Baada ya kuona watu wamekuja wana mgonjwa, wakiwa na mgonjwa wao huko mlangoni pamejaa watu, hakuna nafasi pa kupita. Yesu akiwa anaendelea na huduma ndani.
Wale watu walitoboa paa, wakamweka yule mgonjwa wao, wakamfunga, kisha wakamteremsha pale pale Yesu alipo. Naye Yesu akaangalia imani yao, akawaambia, jipe moyo mkuu mwanangu. Check, hiyo imani ndio naitaka mimi itokee kwako mchana wa leo. Mwaka 2024 uvuke na hiyo imani. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki mimi imani kwamba sasa ninaomba sasa, umeomba sana. Nimekwambia yeye Mungu asikii maombi ya wenye dhambi. Yamkini unatakiwa urudi tena ujiangalie njia zako. Kuna wakati mwingine mgonjwa anahitaji kupata matibabu ya haraka sana, yani kulikoni hata wewe unapokuwa huko kwenye foleni ya wagonjwa, kuna mwingine anakuja yani yuko mahututi, yani yule anaforce njia ya kwenda kuona na daktari moja kwa moja, wewe mwenyewe utamwacha tu, utasema huyu aende. Kwa hiyo hicho ndio ninachokitaka mimi na Mungu anachokitaka kwako mchana wa leo, uforce njia kwenye mahitaji yako. Labda umehitaji kuwa juu katika masomo, darasani kuna watoto 100, kuna watoto labda 50 wana akili sana, ukijiangalia labda wewe ni wa 60. Sasa inatakiwa uforce njia ya imani yako, useme mimi Mungu nahitaji kuwa wa kwanza katika watoto 50, niwe na mimi wa kwanza. Inawezekana kwa sababu umemwamini Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yasiyowezekana kwako, kwa Mungu yanawezekana. Mariamu hapa anatokewa na Roho Mtakatifu na malaika. Malaika anamwambia utabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akasema, Bwana, mimi itakuwaje hii? Maana mimi sijawahi kufanya mambo kama haya. Malaika Bwana anamwambia kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu, hii kwa Mungu yanawezekana. Umehitaji kupokea kitu, umeona haiwezekani. Nataka nikwambie mchana wa leo, tengeneza njia zako ili kusudi uweze kupokea mwaka 2024 majibu yako yaweze kutokezea. Kwa sababu gani? Umemchelewesha Mungu kupokea majibu yako kwa ajili ya hofu zako na kwa ajili ya njia zako. Ukiangalia njia zako haziendi sawasawa na Mungu, kwa hiyo inakuwa ni shida kupokea matokeo yako. Nikamwambia Mungu, mimi siwezi kulala njaa kwa sababu wewe uko ndani yangu. Mungu upo ndani, Yesu mwenyewe yupo ndani, Roho Mtakatifu yupo ndani, na anaje njaa? Nikasema kuanzia leo nakata rufaa, haiwezekani, sitalala njaa tena. Sio kufunga, sijafunga, nielewe, sijafunga na kuomba, sijaenda kulala kanisani maombi ya siku 3, sijafunga masaa 40 sijui na ngapi. Nimetamka nikiwa nimekula na nikiwa nimeshiba. Kuanzia leo Mungu sitaki, na force njia, kwa maana najua yuko ndani yangu na yeye halali njaa na wala hashindi njaa. Kweli kuanzia hapo mimi namuona Mungu mpaka leo. Kuanzia mwaka 2015, 2013, 13 hiyo hiyo. Wewe mpaka leo mimi nakwambia hivi, habari ya kusikia njaa labda yani ndani huko kumeisha, tumependa sisi wenyewe kufunga. Tunafunga. Yani naamua mimi ndio napanga. Kwa hiyo hata wewe inatakiwa upange. Umpangie, yani Mungu mwambie bana, wewe si ni baba yangu wewe. Nahitaji hivi. Tunashindaje kama watoto wetu kwa Yesu mwenyewe anawaambia hivi, kama ninyi wa imani haba, mnajua kuwapatia vipawa watoto wenu, vipawa. Unajua Biblia inasema kwamba mlisi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikutie moyo mchana wa leo, upate nguvu, inuke mahali ulipo, useme mimi ni mlisi na siwezi kuwa mtumwa tena. Unavyo vitu vingi nyumbani mwa Baba. Biblia inasema kwamba alipopaa aliteka mateka, akaviacha kwa ajili ya kanisa. Hivi Mungu yeye anapoviacha vitu vyote kwa ajili ya kanisa, maana yake ni nini? Mimi mwenyewe ni kanisa. Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu, Baba anakaa ndani yangu, Mwana anakaa ndani yangu. Bado narudi kushika mkia kwenye masomo, ninashika mkia. Biblia inasema kwamba hamtakuwa mkia bali mtakuwa vichwa. Mshike sana elimu na yeye uende naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu akawatuma wanafunzi wake siku anaandaa karamu ya Pasaka. Waliporudi akawaambia, mlitindikiwa na kitu njiani? Yaani mliishiwa na fedha? Wakasema, Bwana, hatukuishiwa na kitu chochote, tulikuwa tumejaa tele. Maana imani inajaza tele, maana imani inavileta vilivyokuwa mbali. Inasema yenyewe, inakuambia kwamba wewe omba gari hata kama gari halipo, omba nyumba hata kama nyumba haipo. Usisubirie maombi yako, pokea gari, pokea sijui nyumba. Nataka nikwambie mpendwa, kama njaa yenyewe inakushinda, hilo gari usitegemee kulipokea, hiyo nyumba usitegemee kuipokea, huyo mume Usitegemee tu kumpokea eti pokea mume, unamkamata tunaweka hapa. Kwanza imani yako uliguse vazi la Yesu. Gusa vazi la Yesu. Vaa vazi la utakatifu. Unachokitaka utakipata tu. Yaani yeye hajikomiti, yani hajifungi na kitu chochote. Hajifungi mahali popote. Akisema amesema. Amesema nitakupa, wewe tulia, nitakupa. Kadri ya imani yako inavyotenda kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba tukasome katika kitabu cha Yohana 11 mstari ule wa 37. Amesikia rafiki yake Lazaro amekufa. Akawaambia wanafunzi wake, na twendeni tukamwamshe Lazaro. Wanafunzi wake wakafikiri ni habari za kulala tu usingizi, lakini neno la Mungu linasema akawaambia amekufa. Kwa hiyo tunachokwenda kule, tunaenda kumfufua Lazaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu amepata taarifa toka huyu mtu akiwa ni mgonjwa, hajaenda kumsalimia akiwa kwenye ugonjwa wake, hajaenda kumsalimia wakati akiwa anaugulia maumivu, lakini anakuja kupata taarifa sasa, yule mgonjwa ambaye alikuwa umeletewa taarifa zake tayari amesha kufa. Yesu anaondoka, anakwenda, anafika pale, anakuta mkutano mkubwa, watu wanalia. Kwanza anakutana na Martha kwanza. Anakutana na Martha kwanza. Martha anamkimbilia, anaenda kumpata taarifa ndugu yake. Bwana mkubwa yuko kwa anakuja. Na kadi Biblia inasema kwamba na kadi mwa kijijini alikuwa tayari ameshafika. Huyu dada anatoka kule na mkutano nao ulio kumsaidia kuomboleza pale nyumbani. Wanakuja wanamwangalia Yesu. Anamwambia, Bwana, ungekuwepo ndugu yetu hangekufa. Lakini sasa ona amekufa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae ndani ya Kristo. Wewe unahitaji kuona matendo makuu ya Mungu. Kaa ndani ya Kristo. Hakika utamuona Bwana akikutendea vitu vya ajabu mno ambavyo hujawahi kuviona maishani mwako. Lakini ukiwa na njia mbili, mpendwa, kanisani unaingia na kutoka, hutaweza kumuona Bwana. Huyu mama akaanza kumwambia Bwana, tazama amesha kufa sasa. Wakamwambia, mmemzika wapi? Akawapeleka, twende. Akafika anamwambia, liondoeni jiwe. Dada mtu anasema hapana Bwana. Ananuka sasa na siku 4 akiwemo ndani ya kaburi. Kwa hali ya kawaida huo mwili hauwezekani kabisa, isipokuwa labda kama ni madaktari na mapolisi wanahitaji kuchukua vielelezo maalum kwa ajili ya mwili huo, lakini kwa hali ya kawaida hatuwezi kwenda kulifukua kaburi tena na kuanza kuangalia mzoga huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu anamwambia kwamba liondoeni jiwe, nimekuja mimi mwenye uzima na hiyo mauti, mimi ndimi huo ufufuo. Nilikwambia wewe ukiamini tu utauona utukufu wa Mungu, na kweli ndivyo ilivyokuwa. Mariamu alikuwa na sita sita, akamwambia lakini Bwana, sio kwa saa hii, tunaamini utakapokuja tena kwa mara nyingine, sio sasa. Yaani utakapokuja kwa ufufuo wafu wote na kuondoka nao. Yesu anamwambia kwamba sitaki kuanza na hao wengi, nataka nianze na Lazaro rafiki yangu ambaye kipenzi nilimpenda. Biblia inasema kwamba Yesu akainua macho yake juu, akalia kwa uchungu, akasema, Baba, najua unanisikiza siku zote, unanisikia, lakini kwa sababu ya mkutano huu nahitaji waamini kwamba wewe upo na unafanya mambo makuu ya ajabu, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa jambo lolote. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwako Bwana anawezekana. Mchana wa leo Lazaro akaitwa Lazaro. Yesu anainuka anamwita Lazaro, akamwambia Lazaro, njoo huku nje. Lazaro akainuka akaanza kutembea. Lakini kwa nini? Yesu alikuwa anawasaidia hawa makutano na wanafunzi wake waweze kujenga imani katika mwamba. Ukijenga imani katika mchanga, mpendwa, mchanga utaenda, wewe utabaki umesimama, hauna pa kukanyaga. Ya Lazaro akatoka nje, anatembea. Lazaro anatembea, akamwambia jamani, mfungueni sanda, mfungueni hizo kamba haraka, Lazaro aende zake akachape injili. Haleluya, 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 haleluya. Mchana wa leo nataka nikwambie, hakuna jambo linaloshindikana mbele za Mungu katika maisha yako. We mwenyewe umejichelewesha. Shika imani inayokuambia mchana huu, utamuona Bwana akikutendea mambo makuu ya ajabu mno ambayo hujawahi kuyaona. Iwe ni kwa watoto wako, iwe ni kwa ndoa yako, iwe ni kwa mashamba yako, utamuona Mungu. Iwe ni kwa biashara zako, utamuona Mungu. Iwe ni kwenye masomo, utamuona Mungu. Maana mwalimu anapotunga mitihani anaweka pale maswali, Roho Mtakatifu yuko ndani yako, atakupatia ndoto. Kwambia soma haya maswali.
Mwalimu anaenda kuyapachika kwenye mitihani, na wewe utasoma pale. Lakini kama una Mungu ndani yako mpendwa, kwako unakuwa unatwanga maji ambayo haiwezi kutoa matokeo. Huyu jamaa akainuliwa na Yesu Kristo, akaambiwa, jamani, nilikupenda sana, maana nilihitaji wajue kwamba sisi sio watu wa kawaida. Nikisoma katika kitabu cha Danieli, walipokuwa na wenzake watatu, na wote watatu wakakamatwa na kutupwa katika sehemu ya moto. Ule moto ulikuwa unawaka, shimo lilikuwa linawaka moto, wale watu wakatumbukizwa mle ndani, wakiwa kwenye ile tanuru, moto ukiendelea kuwaka. Lakini ye Danieli akawaambia kwamba kabla hawajawatupa, anaambia kwamba mfalme uishi milele, sisi tunaye Mungu tunayemwabudu katika roho na kweli. Hatuogopi wachawi, hatuogopi moto, hatuogopi sijui vitu gani, maana yeye ni moto ulao. Tutupe kwenye moto. Tena watu wasikia kwamba tunatupa kwenye moto mle, akasema kwenye moto. Yupo moto ulaye yuko ndani yetu. Mkitupa ndani ya moto, atakuja talamba ule moto. Mtatuona sisi tuna relax ndani ya moto. Kwa tunatembea tunadunda tu. Ndani ya matatizo tunadunda tu. Ndani ya shida tunanesa tu. Tuna njaa, hujui kama tuna njaa. Watu wanapendeza tu. Maana moto huyu unayetupa kwenye moto, yeye ndiye amefanya hivi vyote. Naye anajiita moto ulaye. Ukitupa kwenye maji mengi, anasema haya maji hayatatugarikisha, bali maji yatatubeba. Roho Mtakatifu ni maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngurumo zitapovuma, milima ijapotetemeka, nakwambia mama, mshikilie Yesu. Nakwambia kijana mwenzangu, mshikilie Yesu. Achana na njia mbili. Leo amua, leo hii uamue. Njia mbili hazitakusaidia. Lazima ujaribu kushika njia moja ambayo utaona kwamba mimi hii inanifaa, kati ya njia ya uzima au njia ya mauti. Mara nyingi napenda kuambia sisi tumewekewa njia mbili tu, kati ya njia ya uzima na njia ya mauti. Biblia inasema kwamba alitoa mautini akatuingiza uzimani. Lakini leo siko kwenye injili sana, nataka nikutie moyo kwenye habari za imani. Bwana Yesu asifiwe. Danieli naye akakamatwa juu ya Mungu wake, akapata mashtaka. Wakasema, bana mfalme, hebu tutengeneze sanamu ambayo tulikuwa tunaisujudia. Yote hiyo ni fitina, kumtafuta mtu wa Mungu aliyesimama na Mungu aweze kuanguka, kukutafuta wewe mama ambaye umesimama na Mungu kulisemea kanisa kwa maombi uweze kuanguka. Lakini wakasema yule Danieli lazima tumwekee mtego. Wakaweka mtego kwa Danieli. Baada ya kuweka huo mtego, wakaona mtego unaenda vizuri, huu mtego unafanikiwa. Lakini mfalme alikuwa hataki kabisa mambo hayo. Ukisoma vizuri Biblia, baada ya kumtumbukiza katika ile shimo la simba, mfalme alikuja haraka asubuhi. Biblia inasema kwamba vinanda havikupigwa usiku huo. Yamkini mfalme alipokuwa kwenye hekalu lake pale akistarehe kwenye ikulu yake akiwa akipata raha, alikuwa labda saa zingine anapata burudani ya muziki, lakini siku hiyo uone roho inamuuma kwa ajili ya mwenye haki mmoja ameingia matesoni kwa ajili ya watu 100, wamemshtaki yeye, wamemhukumu yeye, wanataka hatima ya Mungu ndani yake isifike mahali inakotaka ifike. Lakini nataka nikwambie kwamba hatima ya Mungu lazima ifike anapotaka ifike, maadamu ametaka kuwa hai na maadamu ametuzaa kwa damu isiyoharibika. Maana Biblia inaniambia kwamba sisi tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Hivi ni vitu viharibikavyo havitufai sisi. Wakamshtaki, wakamtumbukiza katika shimo lile la simba. Nimekwambia yeye simba, simba anayetokea katika shina la Daudi. Wakajua kwamba tumemweza kwa Mungu wake. Habari ya kuabudu tena kwa Mungu wake haipo. Lakini Mungu anasema mimi naliushinda ulimwengu, nanyi mtaushinda ulimwengu. Hakuna kitakachowazuia, si mapanga wala si moto. Na ndio maana sehemu nyingine anasema ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Mungu? Hicho ni kitu gani kitakachokutenga dada na upendo wa Mungu? Sio moto, sio haza, sio ziki, si magonjwa, si uchi. Haleluya! Wajaposimama watu kukuhukumu, usiogope, maana yeye anasema kwamba mtakapopelekwa kwenye mabaraza hamtakuwa na maswali mengi ya kujiuliza. Usijiulize ulize kwamba mimi nitajibu nini, yeye atakupa. Ndio maana Danieli anasema sawa, mfalme, saili yako ipite na uishi milele. Najua una shida na mimi kwa kuwa watu wamesimama kwa ajili ya chuki juu ya Mungu wangu, nami nasema kwamba yeye ni Mungu ambaye ni simba.
Wa kabila la Yuda, kule ndani na masimba kama manne, ataenda atafunga vinywa. Walipofika kumtupa mle jamaa, wanampokea wale simba wale, wanampokea, wanamwambia ndugu yetu, wewe ni mwana ukoo wetu, wewe ni mwanafamilia wa kabila la simba la Yuda. Akiunguruma huyo, wachawi wanakimbia. Akiunguruma huyo, waganga wanatupa vibuyu, wanalala mbele. Mchana wa leo nataka nikujenga katika imani hiyo, ndugu yangu, usirukeruke na imani za ovyo ovyo. Nimekwambia imani huja kwa kusikia. Unasikilizishwa maneno mengine, saa zingine unaambiwa nyota yako ikombolewe. Nyota yako hata ikikombolewa, hawezi kuonyesha nyota yako ndio imekombolewa, wala hiyo sio injili hai. Biblia inasema kwamba Yesu alipozaliwa nyota yake waliiona mamajusi mashariki ya mbali, wakaifuata ile nyota, wakamkuta mtoto, wakamsujudia, wakamtolea mane mane, wakamtolea uvumba, wakamtolea na dhahabu. Nyota yako ilishakombolewa kwa kupigwa kwake msalabani. Sisi tumewekwa huru, hatutoki tena nusunusu, hatutaki roborobo, hatutoki mara nimeacha nguo yangu kule. Nataka nikwambie kwamba wakati Musa akiomba ruhusa kuwatoa wana wa Israeli waende zao ambako Mungu alikowaidia, Farao alisema hapana, mtaacha watoto, mtaacha baadhi ya watu, nyinyi ndio mwende mkamwabudu Mungu na kumtolea sadaka. Nyota yako unapokombolewa haibaki kuzimu. Nataka nikwambie, haiwezekani ukombolewe wewe nyota ibaki kuzimu. Ukikombolewa wewe tayari umepitishwa, maana anasema tulikufa pamoja naye tukafufuka pamoja naye. Nini kinabaki kaburini tena? Lazaro mwenyewe alipofufuka alitoka na sanda lake lote, akamwambia jamani, mfungueni. Hakuna kitu kilichobaki kaburini isipokuwa kwa Yesu ilibakia ile sanda kuonekana kama ushahidi kwamba ni kweli amefufuka, na ndio maana kilibakia kuwa kama ushahidi. Maana kwa imani ya watu wengine waone, wengine kwa kusikia imani hawawezi kuona. Yaani wewe nikikwambia mimi kwa kusikia, yaani usikie tu uamini, huwezi, lakini imani yako inakusukuma mpaka uende ukaone ukashuhudie. Je, ni kweli amegongwa gari? Je, ni kweli anaumwa? Ushuhudie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ile sanda inabakia mle kama kielelezo, tuone kweli amefufuka, na kweli ulipoenda mle akakuta kweli amefufuka. Sasa nataka nikwambie kwamba yupo Yesu Kristo, yeye atakulinda kwa imani tunalindwa kwa nguvu za Mungu kwa imani. Hapa hakuna tena cha nini wala nini, hakuna ukisikia eti mchawi uogope utetemeke, hata kama mazingira yenyewe ingekuwa ya kuruhusu kwamba hapo kuna wachawi sana. Nataka nikwambie haitawezekana kwako. Kwako utakuwa fiti. Labda unasoma huko na wanafunzi wengine waga wanaruka usiku wa manane, wanachezea akili zako darasani, wanachukua akili wanaweka. Hiyo ni kweli, anachukua akili zako anahamishia kwake. Wewe unakuwa yaani ulikuwa ni mtu wa juu, nafasi ya juu, lakini ghafla unashuka chini. Kwa sababu gani? Shetani ameishaingia na amekuibia vitu vyako na wewe unakuwa hujui. Lakini mchana wa leo jipe moyo mkuu mama, mwambie Yesu Kristo, nataka nijenge imani yangu kwako, niweze kutembea na wewe, niweze kula na wewe katika maisha yangu yote. Wengine wamekula na mapepo, wengine wamekula na misukule. Yaani mtu anapika ugali yani robo, yani nusu kilo, mtu mmoja anamaliza na anakuambia bado sijashiba. Umekula na nini? Yesu Kristo anasema kwamba nitakula pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unakula na nini? Unakula na vitu vya ajabu. Mchana wa leo Mungu ni mwema, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Lakini nataka nikaombe kwa mtu mmoja ambaye yuko tayari kuinua imani yake mbele za Bwana, akasema mimi nahitaji nimtumainie Bwana anishindie vita kama jinsi alivyowashindia hawa kina Daniel, Meshach na Abednego. Nataka Mungu akanishindie kama jinsi alivyomshindia mwanamke aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Nataka nimuone Mungu akiniinua katika huduma, imani yangu isifubae fubae. Imani yako imefubaa fubaa, lakini yeye Mungu anaweza kuinua ikawa juu tena. Mchana wa leo unaamini nini mama? Unamwamini Yesu Kristo? Unahitaji kukaa ndani ya Yesu uweze kuzaa matunda. Maana anasema kwamba katika kitabu cha Yohana 15, Yohana 15, wewe tukasome kidogo hapo. Neno la Mungu linasema Yohana 15 mstari wa kwanza, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima, na kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekuwa Ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya ile neno nililowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu tayari akiwa ndani ya Yesu Kristo, akiendelea kuwa safi, Yesu Kristo anaendelea kumsafisha ili kusudi azae. Lakini wewe mwaka unaisha, haujazaa kitu chochote katika maisha yako, hujazalisha kitu chochote katika huduma, hujazalisha kitu chochote. Naye anasema hilo tawi lisilozaa ulikata na kuliondoa. Bwana Yesu asifiwe. Linalozaa analisafisha sana ili kusudi zidi kufanya nini? Kuzaa. Lakini ni lazima uwe ndani ya Yesu. Unapotaka matendo makuu yatokee katika maisha yako, uwe ndani ya Yesu Kristo. Hapo ndipo utaona matendo makuu yanafanyaje? Yanatokea. Mchana leo naomba tukasimame. Tusimame. Tusimame. Kuna mtu labda anasema mimi nahitaji kumwona Yesu akisimama katika vita nilivyo navyo, katika kazi yangu. Nimekwambia imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani yako, nataka nikwambie, usiangalie mtu, jiangalie wewe nafsi yako. Usimtazame mtu, yaani usiangalie wingi wa watu, watu 100. Mimi namuonea aibu fulani. Yeye naye siku hiyo atasimama yeye kama yeye. Yaani siku hiyo yeye naye atasimama tu yeye kama yeye. Hautakuwepo wewe wala hata kuwepo baba yako wala hata kuwepo mjomba wako. Wewe utasimama mwenyewe mbele ya Yesu. Na hapa ndivyo hivyo hivyo ninavyokukaribisha. Kwanza naomba kwanza kwa mtu ambaye hajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Endapo yupo hapa amesema leo na mimi nimekuja tu kuabudu pamoja na nyinyi. Lakini unaona kabisa kuna mahali umefika ukakwama ukarudi nyuma, lakini ukiwa ndani ya wokovu. Naomba nikaombe na mtu huyo, nyosha mkono mahali ulipo. Naanza kwanza nawe nataka kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake.
Kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya
Amna. Naomba tukaombe. Nyosha mkono wako juu, umwabudu Mungu kwanza. Uamini ndani ya moyo wako kama jinsi alivyoamini yule mwanamke, akasema Yesu, nikimgusa tu mimi nitapona.
unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Ndivyo ninavyohitaji mchana wa leo.
Unaweza, weza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo, zaidi ya niombavyo, zaidi ya tarajio.
Naweza, naweza ya ni
Unaweza kufanya, unaweza Yesu, unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda
fungua moyo wako, fungua moyo wako mchana wa leo. Yesu yupo kukusaidia, kwake hakuna lisilowezekana.
makubwa zaidi ya
Fungua moyo wako, Yesu akae hapo. Fungua moyo wako, Yesu akae hapo.
unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda
Unaweza mambo
makubwa zaidi ya
zaidi ya ombayo,
tarajio, zaidi ya nitakavyo. Unaweza kufanya, unaweza Yesu, unaweza,
naweza kufanya, naweza kutenda mambo
weza kutenda yale mambo, yale mambo, yale mambo, Bwana unaweza,
zaidi ya naweza,
unaweza
naweza kutenda
yale
Sasa naomba ukapashe maneno haya. Wewe ndio unahitaji Mungu kweli asimame katika familia yako, unahitaji Mungu asimame katika masomo yako, unahitaji Mungu asimame kwa chochote unachokihitaji wewe. Kama mwanamke yule aliyetokwa damu alisema Yesu lazima asimame juu ya hili, kamwe lisiendelee kutokea, kamwe chemchemi ya machozi yangu isiendelee kutokea tena. Yesu anasema leo, zuia machozi yako asilie, usilie tena, maana msiba wako utakoma kadiri ya imani yako. Ndivyo anavyokwenda kukutendea Bwana. Kadiri ulivyoamini ndivyo unachoenda kukiokota. Imani yako kama ni kubwa zaidi itaenda kusukuma zaidi. Imani yako kama ni ya kati itaenda kusukuma kati. Kama ni ndogo hivyo hivyo. Lakini Mungu wa uweza yupo kwa ajili ya kutuhudumia mchana wa leo. Naomba ufuatie maombi haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako mchana wa leo. Bwana, uliachilia neema yako pale Kalvari kwa ajili ya ukombozi wa maisha yangu. Yesu Kristo, ulichinjwa kutoka sadaka kwa ajili ya maisha yangu. Ulitoka sadaka Bwana kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya elimu yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya masomo yangu. Na sasa Yesu Kristo, ninakuhitaji Bwana. Mimi nimepungua imani, nahitaji uniongeze, nahitaji uniongeze, nahitaji uniongeze. Imani yangu isiyo ya chini tena, iwe ni imani yenye nguvu, iwe ni imani yenye nguvu, iwe ni imani yenye nguvu, iletayo matokeo, iletayo matokeo, iletayo matokeo, matokeo chanya, matokeo chanya. Katika hali ngumu nikuone Bwana ukitokea, katika dhiki nikuone Bwana ukitokea, katika magonjwa nikuone Yesu ukitokea, katika njaa nikuone Bwana ukinipigania, katika kesi mbalimbali nikuone Mungu ukisimama kama hakimu mkuu. Baba, katika jina la Yesu nawaleta watu wa mbele zako e Bwana, namleta dada yu mbele zako, nasimama kinyume na kila kazi adui shetani, kila ambako adui ameenda kuharibu, kila ambako ameenda kushika maisha yake, kwa jina la Yesu na amru kila nguvu zilizoshikilia maisha yake, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, achia maisha yake, achia familia yao kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ukamwinue na kumsaidia katika jina la Yesu. Bwana, namleta mama huyu mbele zako, ninasimama kinyume na kila kazi ya adui shetani ndani yake, mamlaka za pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, kila ambacho shetani ameenda kushikilia juu ya maisha yake, juu ya ndoa yake, juu ya watoto wake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha ya mama huyu, achia uzao wake, achia mume wake kwa jina la Yesu.
Mfalme, kwa ahadi zako Bwana,
Baba, namleta kijana huyu mbele zako. We Bwana, unamjua kijana huyu amekuishia na ameweka imani yake juu yako leo, kwa jina la Yesu Kristo.
Baba uliye hai, tuwezeshe Bwana, Bwana zaidi mabaya yote ambayo yametuangukia
Nasimama kinyume na kila vizingiti vya adui vilivyosema juu ya maisha yake na viharibu kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, tunaweza kuanza upya, tunahitaji kuanza upya Yesu.
Toka achia, toka achia, toka achia, toka achia.
Shika mkono Baba, tuwezeshe Bwana.
Baba, neema yako ikatembee pamoja naye.
Wewe ni mwaminifu, wewe ni nguvu, wewe ni uzima, wewe ni kimbilio, wewe ni uweza, uweza jina lako Baba.
Namleta dada huyu mbele zako, e Bwana, tazama maisha yake unayojua mwenyewe, amekukimbilia wewe, asiaibike maishani mwake, familia yake pia isiaibike maishani mwake, kwa jina la Yesu.
Naomba ufungue, ufungue Bwana, hakuna jambo linaloshindikana juu yako Bwana.
Nasimama kinyume na kila nguvu zinazoshikilia maisha yao, kila nguvu zinazoshikilia uchumi wake, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia.
Baba, kama neno lako lilivyokuja wakazima maji yote, nimeona mtumishi wako Bwana anayetupa somo la imani. Bwana, ulisimama upande wake alipokuwa amekitiwa kesi.
Tunavunja minyororo na kila pingo na mikataba ya adui kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, zamu yangu Bwana,
Namleta mama huyu mbele zako Baba, mtazame na familia yake, kila roho zinasema kinyume ndani ya maisha yake kwa jina la Yesu Kristo, na ziamru toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
wewe ni mwaminifu, nahitaji huruma yako Baba, ikatembee juu ya nyumba yangu, ikatembee juu ya uzazi wangu, ikatembee juu ya ndoa yangu, ikatembee juu ya familia nzima.
E Mungu, kamsaidie, Ukamwinue kwa
Nakusaidia Bwana,
Uwezeshe Bwana, wewe ni mshindi.
jina la Yesu Kristo. Namleta kijana mbele zako e Bwana, wewe unamjua maisha yake, unajua pia hata ndoa yake, nami nasimama kinyume e Bwana na kila ila za adui juu ya maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nakutukuza e Mfalme, nakutukuza Bwana, nifungue Mfalme, wewe ni nguvu, wewe ni uzima. Nakataa ila zote Bwana zinazonyemelea naziharibu na kuziondosha kwa uwezo wa jina lako katika jina la Yesu.
Na amru kila kamba na minyororo, kila kamba na minyororo, kila mikatale ya adui ikaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, ninakataa katika uweza wako Bwana, nimepata kupokea.
Toka achia, toka achia roho za magonjwa, roho za ufukara, roho za umaskini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, simama, onekana Bwana, tunakutukuza
Ninaziharibu, ninaziharibu, ninazivunja. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, uliye mwaminifu, nisaidie Baba, niwezeshe Mfalme, nakutegemea Bwana, nakutegemea Bwana, wewe ni wewe ni
Namleta kijana huyu Bwana mbele zako Mungu, unamjua, unajua maisha yao.
Asante Bwana.
Amesimama Bwana kwa ajili ya imani yake. Tunahitaji ukaimarisha imani yake, ukamjenge kila roho ya udhaifu ndani yake. Nasimama kinyume nayo na iharibu kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kamba na minyororo zote za adui, kamba na minyororo zote za ufukara na umaskini, kwa jina la Yesu Kristo zikatie katika jina la Yesu. Namleta huyu binti mbele zako Bwana, wewe unajua maisha yake, unajua kukaa kwake, unajua kutembea kwake, kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho zilizokaa ndani ya maisha yao, zilizokaa ndani ya familia yao, kwa jina la Yesu, zinazozuia hata wokovu wake usisimame sawasawa, ninazikata kamba za minyororo kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, achia maisha yake, achia nafsi yake, achia roho yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Namleta mtoto mbele zako Bwana, maana wewe ni Mungu, unamjua mtoto huyo, nami nasimama kinyume na kila kamba za adui nazikata kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya kutotii wazazi kwa jina la Yesu, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu. Bwana ukamwinue katika masomo yake katika jina la Yesu. Namleta kijana huyu Bwana, kamsaidie Mungu, kamwinue katika kazi zake, katika masomo yake. Bwana ukamuimarishe, Bwana asiwe mkia na awe kichwa katika jina la Yesu. Kila roho za kuvunjika moyo na ziharibu ndani yake, akajiona ya kwamba yeye anashinda katika jina la Yesu. Namleta binti mbele zako Bwana kwa jina la Yesu Kristo, ukamuinue, ukamuinue katika viwango vya imani, usimwache chini e Bwana, hata kawe mtumishi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Namleta mama huyu mbele zako tena Bwana, ukamsaidie, ukamkumbuke kwa jina la Yesu, ukainue imani yake kadiri atakavyo yeye. E Bwana, umjaze kwa jina la Yesu. Nakataa kamba na minyororo inayozunguka juu ya maisha yake, nakataa kamba na minyororo inayotembea ndani ya nafsi yake. Kila vifungo vya adui ninaviharibu, kila vifungo ninaviharibu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ukamfanye kwa chombo tena katika jina la Yesu. Bwana, namleta mama huyu mbele zako Bwana, unamjua maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo amekukimbilia wewe, asiaibike daima. Wewe Mungu unamjua na unamfahamu kuzaliwa kwake hata mpaka hapo mahali alipofikia. E Bwana, ni wewe kwa jina la Yesu. Nami nasimama kinyume na kila mipango ya adui, naharibu kamba na minyororo, naharibu kila mitego ya adui ndani yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema yako Bwana ikatembee pamoja naye katika jina la Yesu. Namleta binti mbele zako Bwana, inua imani yake, muinue kimasomo, hata kwa mkia tena, baada akawe kichwa. E Bwana, akainue yeye mwenyewe familia yake katika jina la Yesu. Hata kama kuna roho za magonjwa ndani yake, kila nguvu za udhaifu nazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ukamtendee. Namleta kijana mbele zako Bwana kwa jina la Yesu, kwa kadiri ya imani yake, kwa kadiri ya imani yake akapokee kwa jina la Yesu. Naenda kinyume na kila roho za adui, kamba na minyororo za giza hazina kibali kwa jina la Yesu. Namleta binti mbele zako Bwana, maana wewe Mungu nawajua, katika jina la Yesu. Namleta Bwana ukamwinue, ukamsaidie kila mahali anapoona kukwama, Bwana ukamkwamue kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na haribu kila mipango ya adui ndani ya familia yake, ndani ya masomo yake, ndani ya kazi yake, kwa jina la Yesu. Neema yako Bwana ikae pamoja nao katika jina la Yesu.
Namleta mama huyu mbele zako Bwana, wewe Mungu unamjua. Kwa jina la Yesu nasimama kinyume na kila hila za adui. Mungu kamuinue kiimani, kamuimarishe e Bwana, kamsaidie kwa jina la Yesu Kristo. Naomba na kushukuru e Bwana, nikisema wewe ni mwema Baba, katika jina la Yesu. Neema yako tunaishukuru Bwana kwa ajili ya saa hii tena, tunakushukuru kwa ajili ya huduma mahali hapa. Tazama tumekwenda kumaliza sala.